Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa huwa alladhi faddala baina almasajidi ribata wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu المنزل عليه والله جعل لكم الأرض بساطا والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma, jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtume wetu Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam,
pamoja na ahli zake mtume na sahaba wake kwa ujumla.
Amina.
Kuna usemi unaosema afsaha subuhu lidhi ainaini, asubuhi imedhihiri kwa mwenye macho mawili. Mwenye macho mawili linapotokea jambo huwa haambiwi tazama. Usemi huu unamaanisha lile tukio kubwa ambalo tulikuwa tukilisubiri kwa hamu na tumekuwa tukilitangaza takriban miezi miwili, hatimaye yamebaki masaa machache tu linakwenda kufanyika. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa haya masaa machache yaliyobakia azidi kutuengaenga ili tuweze kuidiriki siku ya kesho. Tusemeni amin.
Amina.
Kesho tunakwenda kutawassal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Ahlul Badri. Kutawassal ni kujiweka karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia jambo fulani. Mwanadamu anaruhusiwa kujiweka karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia a'malu saliha, kupitia matendo mema. Tunalokwenda kulifanya kesho ni kudhihirisha mapenzi yetu na kudhihirisha kutambua thamani ya wale masahaba 313 walioshiriki vita vya Badri, kuwapenda masahaba wale na kutambua thamani yao. Minal a'mali saliha, ni miongoni mwa matendo mema allati yataqarrabu biha almuslimu ila Allah, ambapo inajuzu kwa Muislamu kujiweka karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia matendo hayo. Hilo ndilo tunalokwenda kulifanya siku ya kesho. Na hizi Ahlul Badri hizi tawasuli zake tunasema ni vitu ambavyo ni mujarrab, vimefanyiwa sana majaribio na vimewasaidia watu wengi, kama ambavyo nimekuwa nikifanya mimi hapa Mwanza. Kila tunapomaliza huwa tunapata majibu, tena kwa zaidi ya 75% ya wale waliohudhuria huwa wanaleta majibu mazuri.
Lakini pia kuna usemi unaosema nyota njema huonekana asubuhi. Jana tu kuna tukio la ajabu limetokea. Ni mtoto ambaye alikuwa hasemi, katika zile harakati za kwenda kunuia kwa ajili ya kuwashika wale wanyama, yule mtoto akasema. Wazazi wake wakastaghrabu, wakashangaa. Lakini usishangae kwa sababu wewe umetasaddaq kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, na unakwenda kumshika mnyama uliyetasaddaq naye. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anaanza kukuonyesha mazuri hata kabla ya dua yenyewe. Na ndio maana tulisema dua yoyote inayotanguliwa na sadaka majibu yake huwa ni haraka sana. Tumeyashuhudia hayo kwa manabii waliotangulia, na hata sisi wenyewe tunapofanya dua na dua ikatanguliwa na sadaka huwa tunayaona majibu dhahir. Na mimi nataraji kwa wale wote waliochangia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kuwapa majibu ya haraka, tusemeni insha Allah. Zoezi la kuwashika wanyama na kunuia lilianza jana na leo insha Allah litaendelea. Japokuwa mnyama amefanya machachari, lakini kuna kawaida ya yule kufungwa kamba na kulazwa chini, kwa sababu ng'ombe anapomuona mwanamke kavaa baibui jeusi huwa anachachama, huwezi kumshika. Kwa hiyo msiwe na shaka, zoezi la leo litakuwa si refu, mtapata fursa ya kwenda kuwashika wanyama na kutia nia. Ukishamshika mnyama unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala sio kumuomba yule mnyama. Ukimuomba yule mnyama utakuwa umefanya shirki, utakuwa umemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wewe kumweleza Allah ukiwa umemshika yule mnyama, ewe Mwenyezi Mungu, ninaelekea kwako katika hii siku njema na katika hii saa yenye baraka, na huenda ikawa ndiyo saa ya majibu ya mimi kujibiwa dua yangu. Ninakuomba umfanye mnyama huyu awe fidia kwangu juu ya matatizo nilionayo. Kwa nini unamuomba Mwenyezi Mungu amfanye mnyama kuwa ni fidia? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwisha fundisha aliposema, hasinu amwalakum bizakat wadawu mardhakum bisadaqa, zihifadhini mali zenu kwa kutoa zaka na watibieni wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka. Kwa hiyo una uwezo wa kujitibia maradhi kwa kutoa sadaka, lakini sio maradhi tu, unaweza ukatatua shida zako kwa kutoa nini? Hapo unaenda kumweleza Allah subhanahu wa ta'ala, mnyama huyu nimemchangia ili awe ni sadaka kwa maskini, mafakiri, wajane, mayatima. Sasa yeye Mwenyezi Mungu, nakuomba mfanye mnyama huyu awe ni sadaka juu ya matatizo nilionayo. Hapo unaweza ukamweleza Allah subhanahu wa ta'ala matatizo yako, hali ya kuwa yule mnyama ni kielelezo juu ya sadaka ulioitoa. Lakini pia mwisho kabisa unamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, na kuomba ujalie majibu ya dua hii yawe haraka kwa sadaka hii niliyoitoa. Jambo tunalokwenda kulifanya ni jambo kubwa kubwa kweli kweli, lakini unachotakiwa kukizingatia siku ya kesho, jitahidi uje na kadi yako, lakini pia jitahidi uje na chupa zako. Wapo waliopatiwa chupa moja kwa ajili ya kushughulikia miili yao, na tulieleza hiyo chupa moja uliopewa ndani yake kuna mti mkuu, ndani yake kuna mkunazi, ndani yake kuna msaka uchawi, ndani yake kuna mlinzi, ndani yake kuna mdawadawa, ndani yake kuna msongololo, lakini pia ndani yake kuna chumvi ya mawe.
Vitu hivi saba vikitumika vizuri kulingana na nia utakayoiweka, vina uwezo wa kushambulia uadui, vina uwezo wa kurejesha uadui kule ulikotoka, na vina uwezo wa kutengeneza kinga. Na tukasema hivi vitu saba ili vitumike vizuri, ile chupa lazima izungushiwe aya za Qur'an, na ndiyo maana imezungushiwa aya za Qur'an. Kuna aya ambazo ni munasaba zimeandikwa kwenye hiyo chupa kwa ajili ya kuangamiza uadui tu, lakini kuna aya ambazo ni munasaba kwa ajili ya kulipa kisasi. Kuna aya ambazo ni munasaba kwa ajili ya kutengeneza kinga. Na tukasema kwamba huu mchanga huu huwa unatumika vizuri kushambulia uadui, unatumika kulipa kisasi, unatumika kukinga mchanga, na wala si ushirikina kufanya hivyo, kwa sababu msingi huu katuwekea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwani Mtume wakati anahama Maka kwenda Madina, nyumba yake ilipozungukwa na Makuraishi, Mwenyezi Mungu alimpa ilham ya kutumia mchanga, akampa ilhamu awasomee aya ya 9 katika surati Yasin. Na kweli Mtume alichukua mchanga akasema, waja'alna min baini aydikum sadda waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Kawamwagia mchanga wale mabwana wakalala usingizi, hawakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akapita mbele yao akaenda kwa sahaba wake Abi Bakar, wakaanza safari ya kuelekea Madina. Ikawa una uwezo wa kutumia mchanga, na aya hii ikawa ni sababu ya kujikinga na maadui. Msingi ameuweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unajikinga kutumia mchanga, lakini kutumia maneno yanayopatikana katika aya ya 9 katika surati Yasin. Kwa tunalokwenda kulifanya tuna ushahidi nalo, lakini pia tuna majaribio nalo, sio alimuradi kufanya tu, kwa sababu elimu ya tiba msingi wake umejengwa kwenye utafiti na majaribio. Kwa hiyo ni mambo ambayo yamefanyiwa utafiti, lakini pia ni mambo ambayo yamefanyiwa majaribio. Kwa hiyo aya hii imeandikwa kwenye hiyo chupa uliokabidhiwa, ambapo ndani yake kuna vitu saba. Na ndio maana nikasema vitu hivyo saba vikitumika vizuri unakwenda kutengeneza kinga. Matumizi mazuri ni kuiandika aya ya 9 inayopatikana katika surati Yasin. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallam alitumia mchanga kwenye vita vya Badri. Makafiri walikuwa 1000, Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba walikuwa 313. Makafiri walikuwa wengi, karibia kila mmoja alitakiwa apigane na watu watatu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala alionyesha maajabu kupitia mchanga na kupitia maneno aliyoyatamka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume wakati vita vinataka kuanza, aliruka kutoka kwenye farasi wake na kushuka kwenye uwanja wa vita, huku akitamka maneno sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubura. Hawa makafiri hawa kundi lao litasambaratishwa na watatupa mgongo hali ya kuwa ni wenye kukimbizana. Kayatamka maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika sahatul ma'rika, uwanja wa vita, anatamka sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubura, kisha anainama ardhini, anachukua mchanga, anatamka maneno mengine shahatil wujuhu, ule mchanga anawarushia makafiri. Tunaambiwa Mchanga ulikuwa ni kiganja kimoja tu cha mkono, lakini kiliwaenea wale watu wote 1000 wale. Wapo ambao mchanga uliwaingia kwenye macho yao, na ulipoingia kwenye macho yao nguvu zao zilidhoofika. Wapo ambao mchanga uliwaingia kwenye pua zao wakadhoofika. Kuna wengine mchanga uliwaingia kwenye midomo yao, ikawa hawaonani, hawana nguvu tena. Waislamu wakawa wanawapiga. Waislamu wakaibuka wakiwa mshindi. Lakini wamekuwa washindi kwa sababu gani? Aya zilizotumika na Mtume akatumia malighafi ya mchanga. Sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubura shahatil wujuh, ule mchanga akaurusha. Kwa hiyo kumbe mchanga ukiambatana na maneno haya unaweza ukalipia kisasi, ukalipiza kisasi. Na ndiyo maana maneno haya yameandikwa yakazungushwa kwenye hiyo chupa uliyopatiwa. Lakini pia maneno haya haya yana uwezo wa kuangamiza uadui. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposhinda vile vita vya Badri, Mwenyezi Mungu alimwambia, wama ramaita idha ramaita walakinna Allaha rama, na haukutupa ewe Muhammad, ulipoutupa ule mchanga Mwenyezi Mungu ndiye aliyetupa. Hii inamaanisha nini? Ule mchanga haukuwafikia wale makafiri 1000 na kuwaenea wote isipokuwa kwa msaada wa nani? Sasa tunatawasali kwa Allah kupitia aya hii ili Allah aangamize uadui tulionao, iwe kwenye miili yetu au kwenye majumba yetu au katika maeneo yetu ya biashara au katika mashamba yetu au katika maeneo yetu ya kufugia. Tunatawasali kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia aya hii. Aya hii nayo imeandikwa ikazungushwa kwenye hiyo chupa uliyopatiwa, chupa ambayo ndani yake kuna vitu saba. Ndiyo maana nikasema vitu hivi saba vikitumika vizuri vina uwezo wa kushambulia uadui na kurudisha uadui kule ulikotoka na kutengeneza kinga. Sasa kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumia mchanga, tumetaja maeneo mawili, wakati wa hama Maka anaenda Madina na wakati anaingia uwanjani katika vita vya Badri alitumia mchanga. Lakini hata kwenye vita vya Hunaini Mtume alitumia mchanga. Kwa hiyo na sisi tunakwenda kutumia mchanga unaoambatana na aya hizi kwa ajili ya kushambulia uadui, kwa ajili ya kulipa kisasi na kwa ajili ya kutengeneza kinga. Sasa unatakiwa siku ya kesho uje na chupa yako hali ya kuwa umeweka mchanga unaotokana na kivuli cha mkono wako wa kulia, umeweka mchanga unaotokana na kivuli cha mkono wako wa kushoto, mchanga unaotokana na kivuli cha mguu wako wa kulia, mchanga unaotokana na kivuli cha mguu wako wa kushoto, kadhalika mchanga unaotokana na kivuli cha eneo la kichwani kwako. Hivi ni viungo vya kinga. Sasa mchanga huu unautia kwenye hiyo chupa yenye vitu saba, chupa ambayo imezungushiwa aya za Qur'ani, aya ambazo ni munasaba kwa ajili ya kushambulia uadui, aya ambazo ni munasaba kwa ajili ya kulipa kisasi, aya ambazo ni munasaba kwa ajili ya kutengeneza kinga. Mambo haya ni mujarrab, utafiti umefanyika, majaribio mara kadhaa yamefanyika, na wengi wamenufaika kupitia njia hizi, kama ambavyo naamini wengi tunakwenda kunufaika kesho kupitia njia hii. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Inshallah. Lakini pia kwa wale ambao wanarekebisha majumba yao, wewe unayetaka kurekebisha nyumba yako unaweza ukachukua mchanga wa pembe moja ya nyumba yako ukatia kwenye chupa yake. Chukua mchanga wa pembe nyingine ya nyumba ya pili weka kwenye chupa yake, na pembe ya tatu fanya hivyo hivyo, weka kwenye chupa ya tatu, na pembe ya nne weka hivyo hivyo. Kuna mwingine anasema mimi nataka kulinda nyumba yangu lakini na eneo langu lote kwa ujumla. Chukua mchanga wa pembe ya eneo lako, na kwenye eneo lako la biashara unaweza ukafanya hivyo hivyo kama ulijiandikisha kwa ajili ya biashara, na eneo la shamba kama ulijiandikisha kwa ajili ya shamba, Na eneo la zizi, kama ulijiandikisha kwa ajili ya eneo la zizi utafanya hivyo, alimradi kila kimoja kinajitegemea. Lakini wewe ambaye umejiandikisha kwa ajili ya mwili utashambulia matatizo yaliyoko kwenye mwili wako, kama ni afya, kama ni ugumu wa mali, ugumu wa biashara, ugumu wa ndoa, ugumu wa kazi na kadhalika, utashambulia. Lakini kuna kutengeneza eneo, hiyo inajitegemea, iwe ni eneo la nyumba yako au shamba lako au eneo lako la biashara au eneo lako la kufugia, hii inajitegemea pia. Na ndio maana ukaona wale ambao wamejiandikisha kwa ajili ya maeneo wamepewa chupa 4. Wewe uliojiandikisha kwa ajili ya mwili umepewa chupa 1. Kwa hiyo hakikisha wewe mwenye chupa 4, kama ni kwa ajili ya nyumba, lete ule mchanga wa pembe 4 za nyumba yako au eneo lako la biashara au shamba lako au zizi lako. Kwa hiyo utakuja na chupa 1 au unaweza ukaja na chupa 4 kama umejiandikisha hivyo. Lakini siku ya kesho usisahau pia kuja na barua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kabla ya kuifungua dua ya Ahli al-Badri, ile barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam itasomwa mara 21, hali ya kuwa wewe umeiweka kwenye kichwa chako. Barua ikae kwenye kichwa, lakini itasomwa mara 21. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hadha kitabu min Muhammadi rasuli rabbil alamin. Hii ni barua inatoka kwa Mtume Muhammad kwenda kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, mlezi wa walimwengu wote. Ila man taraka dara, inakwenda kumuhusu adui aliyeivamia nyumba. Minal umari wa zawari, miongoni mwa wale maadui, wachawi, mashaitani, misukule. Illa tariqu yatruku bikhair, isipokuwa maangamizi ya barua hii hayatomuhusu yule aliyeingia kwenye nyumba au kwenye mwili kwa kheri, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasuhubiana na wewe kwa kheri, karibu yako au kwenye nyumba yako. Barua hiyo unatakiwa uje nayo siku ya kesho na uiweke kwenye kichwa chako, kwa sababu tunaifungua dua ya Ahli al-Badri kwa kuisoma ile barua mara 21. Kwa hiyo barua lazima ije siku ya kesho. Lakini pia usisahau kuja na kadi, ni vitu vitatu. Lakini pia kabla ya kuingia humu, kwa wale ambao hawajajaliwa kuchukua suluhisho oili na AK47 zimebaki pisi chache sana. Na mimi nimekuwa nikisema siku zote, alhaqu liman sabaka, haki anapewa yule anayekuja pale, aliyewahi. Hatuwezi si kupiga ramli kujua kuna fulani yuko nyumbani atakuja kuchukua. Wewe unayefika pale ndio haki yako kupewa. Na hakuna asiyejua umuhimu wa kutumia dawa. Pamoja na kwamba tunafanya dua kesho, lakini umuhimu wa kutumia dawa unabaki pale pale. Nyinyi mnakijua kisa cha Nabiyullah Yunus alayhi salam, alipokuwa anawakimbia watu wake baada ya kuwafikishia neno la Allah wakapinga. Akasema mimi siwezi kukaa na hawa watu waovu hawa, ikija gharka ya Mwenyezi Mungu na mimi nitaangamizwa pamoja na wao, bora nikimbie. Kumbe vile alikuwa anafanya makosa. Wakati yuko kwenye safina wanaendelea na safari, ile safina ikaanza kupigwa na dharuba. Wale waliomo ndani ya safina wakapiga kura, wakasema dharuba hii ni kwa sababu humu ndani tunaye mkimbizi. Mwenyezi Mungu ataka kutuangamiza sisi kwa sababu humu kuna mkimbizi, kuna mtu kamkimbia bwana wake humu. La yughayyiru ma inna Allaha la yughayyiru ma biqaumi hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu huwa hawanyang'anyi watu neema aliyowapa mpaka wageuze yale yaliyo katika nafsi zao. Mabadiliko ya aina yoyote ukiona yanakuja, basi jua kuna mahala umekosea. Na wao wakasema lazima kutakuwa kuna mtu mkakosea, anamkimbia bwana wake, na huyo ndo anasababisha safina yetu kupigwa na dharuba.
Ilipopigwa kura ikamuangukia Yunus. Wakasema si hatuwezi kuangamia kwa ajili ya we mmoja, lazima tukutose baharini. Na kweli akashikwa yule, akatoswa baharini. Wakati anatoswa baharini, Mwenyezi Mungu akamleta samaki chewa. Ile anatupiwa baharini tu anaingia kwenye kinywa cha samaki. Yule samaki anakwenda mpaka kwenye lindi la bahari. Nabiiullah Yunus akawa kwenye viza vingapi? Viza vitatu: kiza cha bahari, kiza cha tumbo ya samaki, kiza cha usiku. Akiwa mle akajua kakosea, akamsabihi Mwenyezi Mungu, akamtakasa Mwenyezi Mungu, akaleta istighfar, akasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Maneno ambayo mwanzo wake yanatahalili la ilaha illa anta, katikati yake yana tasbihi subhanaka, na mwisho yana istighfari inni kuntu minadh-dhalimin. Malaika wakazunguka kutafuta hii sauti tunaijua, lakini mbona inatokea sehemu ambayo sio tulizoea kuisikia mahala fulani, kule inakotoka ni sehemu nyingine. Maanake hawakuzoea kuisikia sauti ile ikitokea baharini. Allah akampa ilhamu yule samaki, akaogelea mpaka ufukweni, akamtema Yunus. Yunus katemwa akiwa mgonjwa kweli kweli, akiwa dhaifu kweli kweli. Yale maneno aliyosema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin ni sehemu ya dua, ilikuwa inatosha tu, lakini Allah akamuoteshea mti wa yaqatin. Ule mti ukaota ardhini, akamuelekeza matumizi namna atakavyotumia. Anaonyesha umuhimu wa kutumia dawa. Pamoja na kwamba tunasoma dua ya Ahli al-Badri, lakini kuna umuhimu mkubwa wa kutumia dawa. Huyu pamoja na kwamba alisema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, lakini bado Allah amemuoteshea nini? Amemuoteshea dawa. Ndiyo maana Mtume akasema tadawa ibadallah, peaneni dawa enyi waja wa Allah, fa inna Allaha lam yad'a daa illa wada'a lahu shifa. Mungu hakuweka ugonjwa isipokuwa ameuwekea nini? Dawa. Hakusema kaweka ugonjwa kauwekea dua, kaweka ugonjwa kauwekea nini? Kuonyesha umuhimu wa kutumia dawa. Sasa kama ambavyo kwenye chupa yako kuna vitu saba, kadhalika kwenye suluhisho oili pana vitu saba. Yaani haya mafuta yamekamuliwa kutoka kwenye mimea ya aina saba. Kwanza kabisa tumekamua mafuta kutoka kwenye mti mkuu, na tumeelezana huu mti umeitwa hivyo liannaha tafuku jamia al-ashjar min jihati al-ilaj, kwa kuwa ni mti unaoizidi miti karibia yote duniani upande wa tiba, ndio maana umeitwa mti mkuu. Zamani watu walikuwa wanaipa mimea majina kulingana na utendaji kazi wake. Kwa sababu unatumika sana upande wa tiba mti huu, ndio maana ukaitwa mti mkuu. Kwa hiyo mafuta yake yamekamuliwa kutoka kwenye mti huo. Na zamani mti ambao ulikuwa una matumizi mengi na majina yake pia yalikuwa ni mengi. Wapo ambao wanauita mti huu Ummul Ashjari, ni mama wa miti. Kuna wengine wanauita Jaddatul Ashjari, bibi wa miti. Wapo wanauita mti huu wanauita Jaddul Ashjari, babu wa miti. Una majina mengi likathrati istimalatihi, kwa kukithiri matumizi yake. Mti mkuu huu una uwezo wa kushughulikia kesi za kiafya, lakini pia una uwezo wa kushughulikia kesi za kimaisha. Tunaposema kesi za kiafya zimegawanyika katika sehemu mbili. Kuna matatizo ya kiafya lilaada, ya kawaida, yanasababishwa na malighafi za kibaiolojia. Lakini kuna matatizo ya kiafya ambayo ni khawariku lilada, yanasababishwa na miguso ya kichawi, miguso ya kishaitani, hasadi za watu na vijicho vya watu. Mti mkuu peke yake kabla ya mimea mingine una uwezo wa kushughulikia matatizo haya yanayosababishwa na nguvu za giza. Na we utajuaje kama una nguvu za giza? Ni pale utakapokwenda hospitali, madaktari wakakupima, then wakakwambia hawaoni tatizo.
Hizo ni nguvu za giza. Au unaweza ukapimwa, daktari anakuambia wewe una malaria, una typhoid au una UTI au tatizo jingine tu la kibiolojia, kakwambia unalo, kakupa dawa ambazo ni muafaka kutibu matatizo hayo. Umemaliza dozi, lakini maumivu yako pale pale. Jua kwamba huo ni uchawi, sio tatizo la kibiolojia hilo. Sasa mti mkuu peke yake unaweza ukashughulikia kesi kama hizi. Kwa majaribio yaliyofanyika mara kadhaa, mti mkuu peke yake unaweza kubatilisha uchawi. Mti mkuu peke yake una uwezo wa kumwangamiza shaitani. Mti mkuu una uwezo wa kuondosha hasadi pamoja na vijicho. Mti mkuu una uwezo wa kutia nuru mwili wako. Mti mkuu una uwezo wa kurejesha mvuto. Mti mkuu una uwezo wa kufungua mafundo ya kichawi. Mti mkuu una uwezo wa kuondosha nuksi. Mti mkuu peke yake. Sikwambii ile miti mingine ambayo imeingia na ikatengeneza kitu kinachoitwa suluhisho oil. Ndio maana tunasema ilmu tibbi asasuhu mabniyu ala tajarubi. Elimu ya tiba msingi wake ni majaribio. Usije ukampa dawa mwanadamu ambayo haijafanyiwa majaribio, utakuwa unamdanganya, utakuwa unamtapeli. Lakini huu mti mkuu unafichua mambo yaliyojificha ukitumika vizuri. Tumefanya majaribio, unaweza ukautumia kwenye mwili wako ukawaona wabaya wako. Lakini unaweza ukachemsha maji yako ukamimina kifiniko kimoja tu kwenye yale maji, ukachukua mti wa kivumbasi, usiwe mti mwingine, iwe ni kivumbasi, huku tunaita mrumbarumba. Kisha roweka, kesho nitaelekeza maneno gani unatakiwa uyazungumze. Kisha unaanza kunyinyizia, kuutengeneza ule mti, nani, kuutengeneza mji wako au kutengeneza eneo lako la biashara kwa ajili ya kutaka kuwaona watu wabaya pindi wanapotaka kufanyia mambo mabaya. Kesho nitaelekeza maneno haya. Mti mkuu peke yake unaweza ukatumika hivyo. Sikwambii na vile vitu vingine ambavyo vimeingia kwenye suluhisho oil. Lakini unaweza ukamwangusha mtu mbaya, akapiga mweleka na akaganda pale pale kupitia mti mkuu. Na ukimzingua akishanyanyuka, akirudi ndani, huenda asitoke, kitakachotoka ni jeneza lake. Lakini ukitumika vizuri, kesho nitaelekeza, tusemeni inshallah. Lakini ndani yake kuna mafuta yaliyokamuliwa kutoka kwenye mkunazi. Na mafuta haya ni mengi tu, hata ukenda katika maduka ya dawa za kisunna mafuta haya yapo, lakini yameingia kwenye suluhisho oil, mafuta yanayotokana na mkunazi. Na mkunazi tumeeleza sana kwamba minan nabat muhabbaba inda rasulillah, mkunazi ulikuwa ni mmea unaopendwa sana na Mtume. Mtume anawaambia msikate mikunazi ya Maka na Madina, ni hadithi sahihi. Msikate mikunazi ya Maka na Madina. Anataka miji hiyo iwe ni miji ya amani, iwe kwenye kinga, isiwe ni miji ya mabalaa. Anawaambia msikate mikunazi ya Maka na Madina. Lakini wakati ule yoyote alokuwa akisibiwa na hasadi au vijicho, amesibiwa na uchawi au na miguso ya kishaitani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaelekeza wachukue majani ya mkunazi, wayapondeponde, watie kwenye maji, zisomwe aya za Qur'ani, watumie kunywa, kuoga na kudekia. Na wengi walikuwa wanafanikiwa kupitia mkunazi. Sasa mafuta yake yana ubora mkubwa kuliko majani. Namna ambavyo Mtume alikuwa akiupenda mkunazi, hata watu walikuwa wanafundishwa watumie kuwaosha maiti wao. Ina maana mkunazi una msaada hata kwa mtu alokufa. Kafa sahaba mmoja wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema aghasiluhu bima'in wa sidri, muosheni huyu maiti kwa production system, ule muundo wa uzazi. Anaweza akakulalamikia uvimbe umekaa kwenye ovaries au umekaa kwenye fallopian tube, na huenda amefanyiwa operation hospitali, lakini baada ya miezi minne mitano uvimbe umerudi. Hali kama hizi zinawatokea akina mama. Sasa elewa kwamba uvimbe huo sio wa kawaida.
Tunaita ni khawariqu lilada, ni uvimbe unaosababishwa na malighafi zinazotokana na nguvu za giza. AK47 ina uwezo mkubwa wa kuyayusha uvimbe huo. Lakini pia akina mama wapo ambao wanatokwa na maji sehemu ya uke, maji yenye harufu mbaya kabisa. Wapo ambao wana matatizo ya PID. AK47 ikitumika vizuri kama nitakavyoelekeza inakwenda kuondosha matatizo haya. Lakini kuna akina mama ambao hawana ladha na hisia za tendo la ndoa. Kupata ladha na kupata hisia za tendo la ndoa ni sehemu ya maisha jamani, msione aibu. Unaolewaje na unaishi vipi na mume huna hisia, hupati ladha? Yaani na maana ukikosa hisia, ukikosa ladha, kinyume chake unapata maumivu wakati unashiriki tendo. Na hali hii inasababishwa na mambo mengi, changamoto nyingi tu. Wapo ambao wanasababishiwa hali hizi kwa sababu tu ya jini mahaba. Kuna wengine ni tatizo la hormone tu. AK47 ina uwezo mkubwa wa kufanya secretion of hormones ili mwanamke aweze kurudi katika hali yake ya kawaida. Wapo akina mama hawajui ile habari ya kufika kileleni, hawajui. Ukimweleza kufika kileleni anakuambia ndio nini hiyo? Anakuambia ndio nini? Sasa wewe una raha gani kama ufiki kileleni wewe? Kuna haja gani ya kuwa na ndoa? Sasa chukua AK47, itaondosha tatizo hilo. AK47 inashughulikia digestion system, ule muundo wa mmeng'enyo wa chakula. Na wewe ukiwa mmeng'enyo wako wa chakula si mzuri, tegemea kupata maumivu ya mwili, kwa sababu tumbo ndio mama wa maradhi. Vyanzo vingi vya matatizo ulionayo katika mwili wako wewe yanaanzia tumboni tu. Tegemea maumivu ya mgongo, maumivu ya kiuno, miguu kuuma na kuwaka moto, tegemea kichwa kuuma mara kwa mara, kwa sababu digestion system yako haiko vizuri. Chukua AK47, itakwenda kuondosha matatizo kama hayo. Tumbo kunguruma, kujaa gesi, yale machango ya kike, tumia AK47. Kina baba inakwenda kushughulikia tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Wewe mwanamume kama una gesi, hupati choo, tumbo linaunguruma, njoo unisute hapa kama unazo nguvu za kiume. Lazima utakuwa huna nguvu za kiume wewe. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vinadhoofisha sana. Tumia AK47. Kwenye AK47 tumeweka kitu kinachoitwa sakabaji. Hii sakabaji ni dawa ya Kihindi, imesagwa, unga wake umeingia humo. Sakabaji unadhani inasaidia nini? Kwanza inakwenda kurekebisha mapigo ya moyo, daqatul qalbi, kwa sababu moyo unatakiwa kwa dakika moja upige mara 75. Ukiona moyo wako unapiga zaidi ya hivyo, kwanza huwezi kuwa na performance ya tendo la ndoa, unaweza ukafeli kabisa. Pigo ya moyo yanapiga ovyo ovyo tu, wewe unafikiri unaweza ukafanya nini wewe? Huwezi kufanya lolote. Tumeweka sakabaji, inakwenda kurekebisha mapigo ya moyo, daqatul qalbi. Kwa dakika moja moyo unapiga mara 75. Ukipiga zaidi ya hapo ni hatari sana. Lakini sakabaji ina uwezo mkubwa wa kufanya moyo usukume damu vizuri, kupeleka katika maeneo tofauti tofauti ya mwili. Na miongoni mwa maeneo ambayo damu inatakiwa ifike ni kwenye uume. Damu ikiwa inafika kwenye uume, huku inatoka ujazo usiohitajika, lazima wewe utakuwa una mapungufu tu. Lazima hauwezi kuwa na performance nzuri ya tendo la ndoa. Takiwa ifike ujazo unaotakiwa kule. Kishafika ndio unaweza ukalimudu tendo la ndoa. Kwa hiyo inashughulikia masuala ya moyo, sakabaji. Na moyo ukishatulia jamani, hisia huwa zinakuja. Moyo ukishatulia. Wewe jipime tu. Ukimwogopa sana na mwanamke unaweza kufanya lolote. Mapigo ya moyo yanaanza kwenda ovyo ovyo, unamuogopa, utaweza kufanya lolote. Sasa yanakwenda kutengeneza ule moyo. Moyo ukishatulia hisia zinakuja. Moyo kama utulii, hisia haziwezi kuja. Na hisia zikija, control box lazima ifanye kazi vizuri. Na control box ikifanya kazi vizuri, unakuwa na performance nzuri. AK47, hatuna muda wa kueleza mambo yote yanayohusiana na AK47 kwa sababu tuna zoezi la kushika wanyama. Almuhimu, pisi ziko chache sana. Ukitoka hapa nenda kachukue kabisa. Kesho ukija Nuia, shika wanyama, jitahidi uwahi nafasi yako. Sasa hivi tumeandaa maturubali, tunataka tufunge pale nje, na huu chochoro tuufunge. Watu wanaelekea 1000 watakuwa ni wengi, ukichelewa utakaa nje. Kwa hiyo jitahidini nyinyi ambao mnahudhuria kwenye hizi semina, muwahi mapema, na kesho tutaelekezana Suluhisho Oil inatumika vipi, AK47 inatumika vipi, hizo chupa 4 baada ya dua unafanya nini, hiyo chupa moja baada ya dua unafanya nini, barua ya Mtume ulioweka kichwani unafanya nini baada ya dua. Kesho tutaelekezana, tusemeni inshallah. Sasa baada ya kuyasema haya, tutatangaziana kinachofuatia. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.